Habari YouTube. Okay, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Na baada ya kusubscribe basi bonyeza alama kengele itakayojitokeza pembeni na neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utapata video zangu zote kiurahisi ninazotoa mara kwa mara na hautopitwa na mafunzo yangu hata video moja. Basi katika video hii ya leo nawakaribisha tena muweze kujifunza au muweze kunufaika na kitu ambacho ni adimu sana na watu wengi wanajua hakiwezekani, lakini mimi naenda kuonyesha njia rahisi ambayo itakusaidia wewe uweze kuhama kutoka nywele za dawa kuja kwenye natural hair. Maana siku hizi natural hair ndio mpango mzima. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Na ukipenda video hii kama una natural hair, basi mtumie rafiki yako mwenye nywele za dawa ambao anatamani sana kuja kwenye natural hair ili aweze kujifunza namna ya kufanya ili nywele zake ziweze kubadilika zije kuwa za natural hair. Karibuni sana. Basi kama mnavyojua kwamba watu wengi sana siku hizi wanapenda kuwa na nywele za asili, lakini wanajiuliza itakuwaje mtu kutoka kwenye nywele za dawa niende kwenye nywele za asili. Kwa hiyo wengi ambao wana nia kabisa kuwa na nywele za asili, basi huwa wananyoa nywele zao na kuanza upya, ambapo ni kitu ambacho sio cha muhimu sana kunyoa nywele zako. Unaweza ukabaki na nywele zako za dawa lakini na usinyoe, na ukafanya mbinu ambazo naenda kuzielekeza hapa, nywele zako baadaye zikaja kuwa nywele za asili kabisa. So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye wewe mwenye nywele ya dawa ili uweze kuja kwenye nywele za asili, basi hakikisha kwanza hauretouch. Unapokuwa umeanza safari ya nywele ya asili, make sure kabisa hauretouch. Sababu kama umetouch mara ya mwisho, basi ziache hivyo hivyo, usitouch tena, yani wewe ndio mwisho wako. Unavyoacha kuitouch nywele zako, manake utaanza sasa rasmi matunzo ya nywele asili. So unachotakiwa kuanza kwanza ni kununua bidhaa muhimu za matunzo ya nywele asili ambazo ni mafuta. Make sure ya mafuta ya nazi na mafuta ya castor oil, maana ndio mafuta makubwa muhimu mawili. Make sure una satin bonnet au tunasema kofia ya kulalia, ambayo ndio hii hapa satin bonnet, ambayo inasaidia kutunza unyevu na kukuza nywele haraka sana. Afya, make sure umesema kuna kofia ya kulalia mafuta. Pia make sure una spray bottle kwa ajili ya kuspray maji nywele zako. Ni kile kichupa ambacho kina spray maji nywele zako ili uweze kupata unyevu. Hivyo ndio vitu muhimu ambavyo unatakiwa uanze navyo. Pia make sure unapata shampoo ambayo haina sulfur, ambayo haina sijui mineral oil. Na shampoo hizo ni kama Cantu, Artijakis, Shea Moisture, hivyo. Usitumie shampoo za kawaida ili uweze kupata matokeo mazuri kwa haraka. Na baada ya kuwa na hivyo vitu vya muhimu, leave-in conditioner unaweza kutumia tu ya bamia pale nyumbani. Unapokuwa unaweka steam yako unatumia bamia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu baadhi ambavyo ni muhimu kabisa unatakiwa uwe navyo unapotaka kuanza safari ya nywele asili unapokuwa na dawa katika nywele zako. Baada ya kutambua hizo bidhaa muhimu, bidhaa za nywele asili ni nyingi sana, lakini mimi nimeweka muhimu tu ambazo lazima uwe nazo ili uweze ku move on na matunzo yako ya nywele zako. So baada ya kuona hivyo, basi tunakuja kwenye upande wa matunzo ya nywele. Je, tunafanya nini ili nywele zako ziweze kubadilika kuwa nywele za asili kutoka nywele za dawa? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya wewe, unatakiwa uanze kupanga ratiba maalum ya kutunza nywele zako, ambazo ratiba hiyo ni kama ifuatavyo. Hakikisha unaosha nywele zako at least mara mbili kwa mwezi. Nywele zisiwe chafu. Unajua nywele ikiwa chafu, una uchafu ambao unagangamana kwenye ngozi na kuziba hivi vijitundu visitoe nywele vizuri. Kwa hiyo make sure kila baada ya wiki mbili unaosha nywele zako, na make sure kila unaposha nywele zako basi unaweka steaming za asili. Mimi sipendelei sana mtumie steaming za dukani kwa sababu za asili ni bora zaidi. Hakikisha kwa sababu una nywele za dawa, basi tumia steaming ifuatayo ambayo inajaza nywele kwa haraka sana. Tumia steaming ya parachichi, unachanganya na ndizi. Kisha una blend mchanganyiko, unapaka kwenye nywele yako, unakaa nao dakika 50 mpaka lisali moja, unaosha. Ukishaosha, chukua bamia, chemsha ule ute wake, unakuja unapaka. Ukishapaka bamia, make sure hauioshi. Unapaka bamia, unapaka na mafuta yako ya nazi, unapaka katika ngozi, na mafuta ya castor oil unapaka kwenye nywele yako yote. Ukishamaliza hapo, basi jifunge tu yale mabutu ya uzi ya kunyoosha nywele. Kwa kufanya hivyo utarahisisha ukuaji wa nywele zako haraka sana. Najua kabisa kwamba nywele zako zitakuwa zinauma sana unapokuwa unachana, unafanya nini zinakuuma.
Lakini unapokuwa unapaka mafuta vizuri ya castor oil, yana tabia ya kulainisha nywele vizuri mno. Na unapotumia bamia kama leave-in conditioner katika nywele yako, ile bamia ni kama mrenda, kwa hiyo ukienda pale inalainisha nywele, hautaumia kabisa na nywele zitajaa kwa muda mfupi sana. Na kwa kufanya hivyo basi utaona kabisa nywele za chini zinaoteana, za juu zenye dawa zitabaki kwa juu. So fanya hivyo, na pia acha kabisa ku blow dry. Usiende saluni ku blow dry au kutumia vifaa vya moto vyovyote vile. Maana unapoenda ku blow dry afu upo kwenye safari ya nywele asili, utazidi kuharibu nywele zako. Maana nywele za juu zitakuwa zina dawa, nywele za chini zitakuwa zipo weak kwa sababu ya ule moto ambao unaenda kuunguza. Kwa hiyo acha kabisa ku blow dry, acha ku blow dry. Fuata hayo mafunzo ambayo nimekuonyesha hapo nyuma kuweka steaming. Pia uweke protein treatment. Protein treatment ni huduma ambayo inaipa nywele afya, inaipa nywele nguvu, inafanya nywele isikatike kirahisi. Na kwa sababu nywele yako ina lack of protein, yani ina upungufu wa protein, inatokea vipi? Kwa sababu umeweka dawa. Unapoweka dawa unaharibu protein za kwenye nywele, ndio maana nywele yako inakuwa nyepesi hivyo. Kwa hiyo inabidi uweke protein ya kutosha ili iweze kurudia ule ugumu wake. Protein tunaweka vipi? Protein ni vitu vyote vyenye protein ambavyo vinafaa kwa nywele yako. Na vitu muhimu ambavyo unatakiwa uweke kama protein treatment katika nywele yako ni mayai, yai la kienyeji. Unatakiwa uwe na tui la nazi, ile tui zito lile la nazi. Pia unatakiwa uwe na asali mbichi. Pia unatakiwa unaweza kuweka ile mayonnaise ile ya kula kabisa, ile unaweza kupaka kama protein treatment. Kwa hiyo ukiwa na vitu kati ya hivyo vinne ambavyo nimevitaja, hata kama una viwili tu, labda mayai ya kienyeji na asali, basi unaweza kutumia. Au kama una yai na tui la nazi, basi unaweza kupaka pia yai na tui la nazi yako, unakaa nayo dakika 50 unaosha. Kwa hiyo vile unakuwa unarudisha nini protini katika nywele yako, maana protini umepoteza kutokana na kuweka dawa. So na imani kabisa kwa kufanya hivyo, baada ya wiki 2-3 mpaka mwezi mmoja, nywele zako zitakuwa zishaota vizuri, protini isharudi, zimefika kiasi fulani ambacho juu utakuwa kuna nywele za dawa, chini kutakuwa kuna nywele zenye natural. So utakachokuwa unakifanya wewe ni kutrim nywele za dawa kila baada ya wiki 2. Usitrim tu mara moja vup, zitabakia fupi sana za chini. Kwa hiyo una trim baada ya wiki 2, unaendelea matunzo, baada ya wiki 2 tena unakata nywele za dawa. Unaendelea matunzo baada ya wiki 2 tena unakata mpaka zitakapokuja kuisha. Usizikate mara moja, maana uta give up na safari ya kuendelea kutunza nywele zako. So kama wewe una nywele za dawa na ukawa unatamani sana kuja kwenye natural hair, basi hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuzingatia ili uweze kupata matunzo. Cha kwanza nimesema ni bidhaa zile ambazo unatakiwa uwe nazo. Pili, ufuate ratiba maalum ya utunzaji wa nywele, kuweka steaming, kuosha mara 2 kwa mwezi. Pia uweke protein treatment ili uweze kurudisha ile protein ambayo imepotea kwenye nywele zako. Na kitu cha tatu kabisa, acha kutumia vifaa vya moto kabisa kabisa kabisa. Usitumie vifaa vya moto. Uanze kujihudumia mwenyewe nyumbani. Steaming unaweka nyumbani. Sisi naturalist waga hatunyoshi nywele saluni. Unanyosha mwenyewe tuna mabutu ya uzi. Kwa kufanya hivyo nywele zako zitarudi kwa kasi sana. Kwa kweli unaenda kunyoa, unapoenda kunyoa unaweza kwa give up, especially kama una asili ya nywele. Mpaka zianze kuota polepole inakuwa ni shida. Lakini kwa kufanya hivyo nilivyokuambia, unaweza kuendelea kuzisukasuka hivyo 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 kuzisukasuka, baadaye zinakuja kukata tu kwa juu. So na imani umependa video hii, na kama wewe una nywele za dawa basi fanya kama nilivyokuelekeza ili uje kwenye natural hair. Siku hizi naturalist ndio habari ya mjini. Zamani dawa watu walikuwa wanapenda sana nywele za dawa kwa sababu kwa hamna alternative ways za kufanya kwenye natural nywele za asili. So wakawa wanatumia wanaweka dawa kwa sababu nywele za asili zilikuwa zinauma, kwa sababu nywele asili kwa hamna style nzuri za kubana. Lakini siku hizi kila kitu kipo, nywele asili haiumi, bidhaa zipo, style ndo kama zote, maelfu ya style yamekuja siku hizi ya natural hair, na ni vizuri uonekane na muonekano wako wa kiasili. So naomba usubscribe, ulike, ucomment, pia ushare kwa marafiki zako wote wenye dawa, nywele za dawa, ili waweze kuona namna ya kutransfer kutoka kwenye nywele za dawa kuja kwenye nywele ya asili bila kunyoa nywele zako. Nasema asanteni sana kwa kuangalia video hii na kwaherini.